Tumefurahi kwamba tumetembelewa na Jose Moran, mkurugenzi mkuu wa Tanzania Breweries. Na Tanzania Breweries ni wadau wakubwa sana kwenye kilimo kwa sababu wananunua mtama, wananunua shairi kwa ajili ya uzalishaji wa vinywaji. Sasa hivi wananunua kimea cha shairi kutoka nje, na baada ya mazungumzo ya muda mrefu sasa hivi wanafikiria kutengeneza kiwanda cha kimea hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekaa tumezungumza masuala makuu matatu na tumefurahi sana tulivyozungumza, na namshukuru sana Jose, na amekuja na Mesia kutuona. La kwanza nimewapongeza sana kwa utaratibu wanaofanya pale Kongwa Dodoma, ambapo wametoa mikataba kwa wakulima 4,000 kulima mtama. Kwa kila mkulima japo ni mdogo anapewa mkataba, anapewa huduma ya ugani, analima mtama na wamenunua mtama tani 10,000. Na kwa hiyo tumewapongeza na kuwashukuru kwa sababu utaratibu waliofanya unatuonyesha kwamba hata mkulima mdogo mdogo tunaweza tukamsaidia akaingia kwenye kilimo cha kibiashara kwenye mazao ambayo watu wanaita mazao ya chakula. Kwa wanapokuwa na wakulima wadogo wanalima mtama halafu wanakuwa na mkataba na makampuni, ni kitu kizuri. Na sisi tutajitahidi kwenye Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko twende mrengo huo huo kuwasaidia wakulima kwa kuanzia pale Kongwa, kwa sababu wamefanya vizuri sana, kwa sababu tayari tumeshapata soko la mtama vile vile Sudani ya Kusini. Nimewapongeza sana kwa jitihada hizo na somo hilo ambalo tunatarajia litasambaa maeneo mengi zaidi, kuwaleta wakulima wadogo kwenye kilimo cha mtama, cha mkataba. Analima na anajua soko lipo, sio analima anavuna afu anatafuta soko. Kwa hiyo Jose Moran, I congratulate you for this job in Kongwa. Na tumekubaliana kama kuna wakulima ambao wamelima tena kwenye mkataba wao wameshamaliza kuuza, kama baki kidogo, nimwambie waangalie kama wanaweza wakanunua mtama wote. La pili, tumezungumza shairi. Wao wana mkataba na wakulima 400 wakulima shairi Karatu, maeneo kama Karatu, na wamenunua shairi tani 5,000. Na shairi hii wanainunua kwa ajili ya kutengenezea bia isiyotumia kimea. Sasa kuna wakulima wengine wanasema walizalisha shairi zaidi na mkataba ulikuwa ni wa kuuza tani 5,000. Sasa mkataba ni mkataba, lazima tuheshimu, lakini nimeongea nao waangalie uwezekano wa kununua zaidi. Sio, hawafungwi na mkataba kufanya hivyo, lakini jambo zuri kwamba tusiwakatishe tamaa hawa wakulima ambao wamekuja kuzalisha zaidi kuliko mkataba unavyosema, na nashukuru wameniahidi kwamba wataenda kuangalia ni kiasi gani zaidi wanaweza kununua. Kwa wakulima walioko Karatu ambao wamelima shairi zaidi ya kile kiasi cha mkataba, wataangalia uwezekano wa kuongeza kidogo. Wameniambia sehemu yao ya kuhifadhi shairi si kubwa sana na matumizi yao ya shairi sasa hivi si makubwa kihivyo, kwa sababu shairi hii inatumika kwenye bia chache tu, lakini nafikiria watajaribu kuongeza ongeza kidogo wakulima waweze kupata kipato. Swala la tatu ambalo tumezungumza na ambalo ndio kubwa, wamekuja kunipa taarifa ya maendeleo ya mkakati wa kujenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza kimea. Sasa hapa Tanzania bia nyingi zinazonywewa zinatumia kimea, yani malt. Zamani kulikuwa na kiwanda kidogo Moshi kwa ajili ya kuzalisha kimea, kilifungwa zamani hizo. Sasa bia tunazokunywa hapa bila kujali ni kampuni gani ambazo zinatumia kimea, kimea kinaagizwa kutoka nje. Na sisi tunasema kila siku, ina maana kila ukinywa chupa moja ya bia umepeleka ajira nje, umepeleka kodi serikali ya nje, umepeleka hela kwa mkulima wa nje. Kwa kumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu kwa wazalishaji wa bia hapa nchini watumie shairi inayolimwa na Watanzania hapa kwa ajili ya kutengeneza kimea, ili walao wanywaji wa bia wachangie mapato ya mkulima, wachangie vile vile kodi ya Tanzania na waunde ajira kwa ajili ya Tanzania. Na Tanzania Breweries walisema wangependa kuona mabadiliko ya kodi za ndani ambazo zitatoa upendeleo maalum kwa bia zinazotumia kimea ambacho kinazalishwa hapa nchini. Bahati nzuri, Wizara ya Fedha katika bajeti iliyowasilishwa mwezi wa sita wameweka yale mabadiliko ambayo walikuwa wameyaomba. Kwa hiyo mazingira ya kikodi sasa hivi ni mazuri. Sasa tulikuwa tunazungumza sasa kazi inaanza lini? Wamenipa update kidogo kwamba wanaangalia logistics na watazungumza na mamlaka, wataenda vile vile kuongea na mkuu wa mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma Kuangalia mambo yote kwa sababu ili waweze kupata approval, final approval ya bodi yao ya kuweka hicho kiwanda. Lakini wamenihakikishia kwamba swala la kuweka kiwanda cha Kimea liko pale pale. Swala kubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanapeleka proposal yao ili kuhakikisha kwamba gharama si kubwa sana ili bodi ya kampuni yao iweze kuipitisha. Sasa kiwanda hiki kikijengwa kitaongeza mahitaji, yani soko la shairi ambalo sasa hivi tunazungumza wakulima mkataba wanapewa tani 5,000, sasa watanunua tani 35,000 za shairi, mara saba zaidi kwa wakulima wetu, na itakuwa ni hatua kubwa sana kwa kunyanyua mapato ya wakulima wetu walioko Makete, walioko Sumbawanga, walioko Simanjiro, walioko Karatu, walioko Monduli, walioko West Kilimanjaro na kadhalika, kwa sababu ni fursa mpya ambayo watakuwa wameipata. Na mimi nimefurahi kwa mazungumzo hayo. Wameniahidi watajitahidi kufanya kila kitu wanachoweza ili wakamilishe maamuzi yao. Kati ya mwisho wa mwezi wa kwanza, wa pili au wa tatu watakuwa tayari na tangazo la lini wataanza, na alafu shughuli ya ujenzi ianze mapema mwaka unaofuata. Kwa kweli nimefurahi sana kuonana na Jose Moran. Mtangulizi wake alishakuja, tuliongea sana mara nyingi, alikuwa anaitwa Philip, ameondoka, ndio mara ya kwanza tunakutana na Jose hapa. Na Masia, nashukuru sana kwa kufuatilia swala hili na ni habari nzuri kwa wakulima wetu.
I'm very happy to be here, and definitely first I wanted to praise Your Excellency, the Minister of Agriculture, and praise the government for the positive momentum that they're seeing, especially after this harvest season. I'm here also to confirm that we are very happy to see that we have managed to fulfill our contracts. We have a very good year from a farming point of view. We have managed to secure 10,000 tons of sorghum. We have managed to secure 5,000 tons of barley, and also we're starting a small pilot program with grapes. And definitely I can reaffirm our commitment as Tanzanian Breweries to keep supporting the government, keep supporting the efforts to develop our agriculture, to diversify the number of crops that we're working, and even look for opportunities to increase the tonnage that we have already secured for this year. So, asante sana for the opportunity, and please count with Tanzanian Breweries as a partner, an active partner for the government. Very, very, very encouraged to see the good momentum that we're having and looking forward for a better 2022. Also, definitely, as everybody is waiting to see, we are still working on the technical studies for our next investment. We're first praise the government around the excise break given for the local malting. And it's something that we are busy working on the studies, making sure that we're making the right investments. And we believe that early next year we're going to be able to announce what are the next plans, but moving strong and with confidence around the next investments. Thank you so much.